Napenda kusisitiza umuhimu wa vyanzo vipya vya umeme mwingi kwa ajili ya ukuaji wa uchumi wetu. Naomba nirudie hilo, umeme mwingi. Kwa hiyo sio tu energy mix kutaja, hapana, umeme mwingi. Na mahala ambapo tunaanzia mpango wetu wa maendeleo ambao unaisha mwakani, ulisema kufika mwakani 2025 pato letu ukiligawa kwa kila mtu kwa mwaka zifikie dola 3,000 GDP per capita. Kwa hiyo tunavyojadili yote haya kwenye haya mambo ya budget, lazima tujipime tumefika wapi hapo. Cha pili, Mheshimiwa Spika, mipango yetu ilipanga kwamba kufika mwakani tunapaswa kuwa tumepata megawatt 5,000. Kwa hiyo GDP per capita hatujaifikia, megawatt 5,000 hatujafikia, lakini tunaelekea huko. Na kufikia huko ni lazima uchumi wetu ukue kwa asilimia 8 hadi 10. Sasa vyanzo vipya ni hivi vifuatavyo. Ni sehemu ya vyanzo vingine ambapo viko duniani, na Mheshimiwa Waziri wa Nishati ameongelea nishati jadidifu, renewable energies. Yaani dunia yote mapambano ya tabia nchi yanataka tuwekeze kwenye renewable energies. Sasa hivi vyanzo ni vingi sana, ni 10, vingine 20, lakini muhimu sana ni 7. Cha kwanza ni solar, cha pili ni wind, cha tatu geothermal, cha nne bioenergies, yani biomass, biogas, halafu umeme wa maji hydro, halafu mawimbi ya baharini ocean tides and waves, na cha saba ni hydrogen. Samahani, nikitaka kuyaweka kwenye Kiswahili nitatumia muda mwingi kujaribu kutafsiri, lakini nadhani wengi wanaelewa hydrogen ni nini. Sasa kwa nini vinakuwa muhimu sana, Mheshimiwa Spika? Yaani jua, wanasayansi wamepiga hesabu kwamba jua lina uwezo wa kutupatia umeme wa kiasi cha 173,000 trillion watt. Sasa ukisikia nasema trillion watt, maana yake ni megawati milioni 1. Kwa hiyo jua linaweza likatupatia umeme ambao ni zaidi ya 10,000 ya umeme tunaohitaji, jua peke yake, dunia nzima. Tukichukua upepo, una uwezo wa kutupatia umeme ambao ikifika mwaka 2040 tutakuwa tunauhitaji. Ni kwamba hiki ninachokiongea lazima tuweke maanani kweli kweli, maana yake tunang'ang'ana na vyanzo vingi. Mimi nataka kuwathibitishia vyanzo vya uhakika. Yaani jua linavyopiga ardhini, square mita moja unapata kama babu 4-5 za umeme, yaani ni watts 342. Sasa nataka kuonyesha kwa nini Tanzania twende huko, tusiache mengine. Nimechukua mfano wa India na China. India na China tulikuwa pamoja miaka ya 50 ya 60, umaskini wetu ulikuwa unafanana. Sasa hivi mwezi uliopita March mwaka huu, ile installed capacity, uwezo wa kuzalisha umeme wa India kutokana na vyanzo hivyo, sikiliza vizuri sana, solar ni gigawatt 82 gigawatt. Kwa hiyo ukisikia nasema giga, wewe zidisha kwa 1000 upate megawatt. Upepo wana gigawatt 46. Hii biomass aliyokuwa anaongea ni megawatt karibu 10. Ni gigawatt 10. Yaani narudia tena, gigawatt zidisha mara 1000.
Alafu kisikiza terawatt zidisha mara milioni 1. Kwa hiyo sisi kama taifa tunataka kuendelea, lazima tukawekeshe kwenye solar, kwenye wind, kwenye biomass na vingine. Mfano mwingine, China, yani India imepanga kufika mwaka 2030 umeme wa kutokana na jua na upepo utakuwa gigawatt 500, yani megawatt 500,000. China mwaka jana kwenye sola walikuwa na gigawatt 430. Sio wanapanga, hizo ni installed capacities. Na mwaka huu wakichukua jua na upepo wana gigawatt 609. Sasa hapa nitoe shukurani kwa REA, wameanza kuona umuhimu wa umeme wa jua, na nadhani mfano mzuri utakuwa jimboni kwangu, watakuja kuweka kule kisiwani umeme wa jua. Kwa hiyo nitakuwa nao kwa karibu sana. Aina ya pili ni upepo. Upepo ambao unaweza ukazalisha umeme, lazima spidi yake iwe karibu mita 4 kwa sekunde, yaani kilomita kwa saa ziwe za kati ya 12 na 14. Ikiwa 50 mpaka 60 kama spidi ya gari, uzalishaji unakuwa ni mkubwa sana. Ikiwa zaidi ya 90 inaharibu maturbines. Sasa angalia mfano wa nchi zingine, na ndio tunapaswa kwenda huko. India, umeme wa upepo wana gigawatt karibu 43 gigawatt. Kwa hiyo ni 33,000, 43,000. Wanataka ikifika mwaka 2030 wafikishe gigawatt 170. Na hii tutaongea kwenye mipango, tusiende na hizi megawatt ndogo ndogo, haziwezi kukimbiza uchumi sana hizi. Na kuja China kwenye upepo wana gigawatt 440 gigawatt, na wanategemea kufika mwaka 2030 upepo na jua viweze kuzalisha umeme wa gigawatt 1300, yani 1,300,000 megawatts. Kwa hiyo sio ajabu mkienda kununua vitu India na China, kwa sababu umeme wao huu ni wa viwanda. Sio kwamba jua na upepo hauwezi kutoa umeme wa viwanda. India na China inatuonyesha hapa. China inategemea mwaka 2050 ifikishe umeme wa upepo gigawati 1000, yani megawati milioni 1. Kwa upande wa Afrika na Watanzania tujifunze kwa wenzetu wa Kenya. Wao ndio wana umeme mwingi kwa bara zima la Afrika. Wana megawati karibu 440 na ni kule Lake Turkana kaskazini kule. Aina nyingine ya niliyotaka kuongelea, nimechukua tatu tu: umeme, yani jua, upepo na joto ardhi, geothermal. Nyuzi, yani temperature ambazo zinahitajika kuzalisha geothermal, maji yale yawe yanachemka kwa kiwango sio chini ya 50 to 150 degrees Celsius. Ni kama maji moto lakini yanaongezeka kabisa. Sasa duniani kufika mwaka jana joto ardhi capacity yake ilikuwa karibu gigawatt 17, yani megawatt karibu 17,000. Na mfano mzuri kwetu sisi Afrika tunaenda kuuchukua Kenya. Kenya ni ya kwanza kwa bara la Afrika. Kenya ni ya sita duniani kwa umeme unaotokana na joto ardhi.
Wana megawatt za joto ardhi karibu 1000, ni 988, lakini potential, yani uwezo ulioko kwenye bonde na unazalishwa kwenye bonde, ni kati ya megawatt 5000 na megawatt 10,000 kwa Kenya. Ukichukulia bonde la ufa la Kenya ukilinganisha na la Tanzania, sisi Tanzania tuna bonde la ufa refu zaidi, lakini hicho sio kigezo muhimu. Muhimu ni ule upana, thickness. Ili upate joto ardhi nzuri, lazima ule upana wa ardhi yako uwe chini ya kilomita 2. Ndio wanaweza wakachimba wakafika chini wakatoa huo mvuke ambao utaendesha turbines na kuzalisha umeme. Sasa hivi umeme wa Kenya ukilinganisha na wa Tanzania, zamani tulikuwa tunawazidi, tunalingana nao, lakini wao umeme wao kwa ujumla, umeme wao sasa hivi wana megawatt 3300. Kwa hiyo ni karibu gigawatt 3.3. Sasa ukilinganisha za Kenya ambaye ana uchumi mkubwa Afrika Mashariki, gigawatt 3, linganisha nilizowapatia za China na India. Kwa hiyo mfano mwingine ni Ethiopia. Wenyewe walianza kuzalisha joto ardhi mwaka 1998. Sasa hivi wana megawati kidogo tu 7.5. Sasa mapendekezo yangu kwa upande wa Tanzania, mipango mizuri tuliyoisikiliza, ninaomba tulitengeneza ramani inayoonyesha maeneo ambayo tunaweza tukavuna umeme wa jua kwa wingi sana, na eneo lililokuwa linaongoza ni Shinyanga. Sasa inabidi hiyo ramani ipitiwe kwa sababu ya tabia nchi. Tunahitaji mapanels yafanye kazi, tunahitaji 15 to 35 degrees Celsius. Hiyo ndio temperature za chini kabisa za solar panels kufanya kazi. Kwa hiyo ninapendekeza wataalamu wetu TANESCO na REA wapitie solar map. Namalizia Mheshimiwa Spika, wind map hata ikiwemo ile ya Makambako, spidi yake ya umeme tupitie, alafu na Singida geothermal map ninaambia mageologist wapitie tena ile ramani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia ni kwamba hivi vyanzo ambavyo tunavyo, kama tunataka kufikia hiyo GDP per capita ya $3000 US, ni lazima tuwe na umeme wa zaidi ya megawati 10,000 ambayo ni gigawati 1, na tutaipata kutoka vyanzo hivyo nilivyovitaja: solar, wind, geothermal. Asante.